Dkt. Kalemani ametoa agizo hilo wakati akizindua mradi wa umeme wa Rea awamu ya tatu sehemu ya pili kwenye kijiji cha Lowe wilayani Sumbawanga mkoani Rukwa, huku akisisitiza kuwa lengo la serikali ni kuona kila kijiji kinapata umeme ifikapo Desemba mwakani.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Lowe ahakikishe kitongoji chake kinapata umeme. Mwenyekiti wa kitongoji cha Mwaya ahakikishe kitongoji cha Mwaya kinapata umeme. Mwenyekiti wa kitongoji cha Marapo ahakikishe Marapo inapata umeme. Mwenyekiti wa kitongoji cha Musunda, Musunda inapata umeme, pamoja na vitongoji vyote.
Hata hivyo, waziri huyo amewataka wakandarasi wanaojenga miradi ya Rea kuhakikisha wanasambaza umeme huo pasipo upendeleo kwa baadhi ya watu ambao wana uwezo wa kiuchumi ili wapatiwe umeme kabla ya watu wengine kwenye vijiji hivyo.
Kumekuwepo na tabia wakandarasi, na hapa nalirudia, ni jambo baya sana. Mkandarasi anafika kwenye nyumba yako, anasema wewe nyumba yako bado haifai kuingiza umeme, wakati nyumba umejenga mwenyewe, hajakujengea, hajui uzuri wala ubaya. Niwaonye wakandarasi, swala la kuweka umeme kwenye nyumba ya mteja wewe halikuhusu kama ni nzuri ama ni mbaya. Wewe unaona mkandarasi bado anakuja hajakufikia, una mahela mengi anakuwachawasha, unamtafuta kibarua mkandarasi, shika milioni niletee kwanza mimi umeme, na wewe tukikukamata tunakushughulikia.
Kuwashwa kwa umeme kwenye kijiji cha Lowe kukawa ni furaha kwa wakazi ambao licha ya kuipongeza serikali wakasema kuwa kamwe hawakutegemea hata siku moja iwapo watapata umeme.
Shukuru sana serikali ya awamu ya Mama Samia Suluhu kutupatia umeme vijijini. Kweli ni jambo la hekima na tunafurahia wananchi wa kijiji cha Lowe, kwa sababu vipindi vya nyuma tulikuwa tunatumia vibatari, sasa hivi tunatumia, tunasherekea, yani ni sherehe tunasherekea.
Jua kwamba vijana wetu watapata ajira nyingi, maana wengine watafungua saluni, wengine watafanya mambo yao mengi tu ya maendeleo katika kijiji kutokana na umeme tuliopata Lowe.
Mkandarasi anayejenga miradi hiyo ya umeme ya Rea mkoani Rukwa wa kampuni ya Kwihava Electro amesema kuwa wanakusudia kutekeleza kazi hiyo kwa muda mwafaka kama vile walivyoingia mkataba na serikali.
Katika mkoa wa Rukwa tumepewa kazi ya kujenga kupeleka umeme kwenye vijiji 125. Katika vijiji hivyo ndio tumeshaanza survey, kazi ya upimaji, na upimaji tumeshafikia 70%. Lakini pia sasa tumeshaanza kazi ya ujenzi, kwa hiyo tunaendelea kupima lakini tunaendelea kujenga.
Ya umeme kwenye vijiji vyote nchini kunasaidia kuchochea kwa kasi ya uchumi na maendeleo kwenye maeneo mbalimbali ambayo wananchi hao watakuwa wakiutumia umeme kwa shughuli tofauti. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.